Endelea na maelezo. Malaki sura yake ya 2 mstari wa 17 anasema neno moja. Malaki 2:17 anasema, mmemchosha Bwana kwa maneno yenu, lakini ninyi mwasema tumemchosha kwa namna gani? Kwa kuwa mnasema kila atendaye mabaya ni mwema machoni pa Bwana, naye wafurahia watu wao, au Mungu mwenyewe muhukumu yuko wapi? Malaki anasema sisi tumemchosha Bwana kwa kuwa tunasema kila anayetenda uovu ya kuwa ni mwema. Ndugu, kwenye hiki kinachoitwa huduma, najua kila mtu anatokea na neno moja, anasema mimi nasema kweli. Na hata Nabii Tito alipotokea alisema anasema kweli. Lakini kusema kweli sio kusema unasema kweli, na sio kila unachokiona kwamba ni kweli ndiyo kweli. Sio kila unachokiona ni chema ni chema. Mengine unayaona mema kwa sababu unayaangalia kwa jicho la kishetani. Narudia, sio kila unachojialalishia, sio kila unachojialalishia kwamba ni chema, kwamba ni chema. Mengine unayaona mema kwa sababu unayaangalia kwa jicho la kishetani, kwa sababu shetani yeye akiona mabaya anasema ni mema. Ndio maana leo utaona watu wanavaa vimini, wanatembea barabarani, wanajisema kwamba nao pia ni wema. Watu wanaimba nyimbo za gospel, wanachomeka wanaoyajua wao, wanajiona kwamba ni wema. Ila mimi najua asilimia kubwa ya wanaoimba nyimbo za gospel na wanaitaita baadhi ya majina mle ndani, ama wanafanya baadhi ya vituko, uvaaji mbaya, uchezaji mbaya, wao wanatafuta ni kuattract watu, lakini kilicho nyuma ni roho ya shetani. Nasubutu kuongea, shetani amefungwa na muda, haijalishi atakupromote kiasi gani. Ni kweli njia pekee na rahisi ya kukufanya kuwa maarufu ni kuwa mtenda dhambi. Narudia tena, njia pekee iliyo rahisi na ya haraka ya kukufanya uwe maarufu duniani hapa ni wewe kuwa mtenda dhambi. Lakini kumbuka tu, shetani ana muda mchache. Haijalishi utasifiwa na wanadamu kwa namna gani, haijalishi utasema umeinuliwa, Yesu amekufanya ung'are, Yesu amekuinua, bado furaha ni ya muda mchache, kwa kuwa shetani mwenyewe ana muda mchache. Ndio maana sio jambo gumu tena duniani kuwaona watu waliosema waliinuliwa na Mungu wakainuka kwa spidi, wape miaka 5 6 mbele, wameanguka, wanabaki tu maneno. Wote tulikuwa hivyo, wote tuliokoka, wote tuliimba, wote tulihubiri. Mtu wa Mungu, shetani amefungwa na muda, na ni vema sana ukashughulika na shetani kabla hajafanya uharibifu. Pale Edeni, shetani aliangalia muda, alijua Mungu anawafikia Adamu na Eva jioni. Yeye alichokifanya alifika kabla ya hapo, na ndio maana unakuta conversation yao yeye na mwanamke waliongea kwa muda, akahakikisha ameharibu tayari. Alipoharibu yeye akatoka, mwanadamu ukabaki umekosana na Mungu. Mimi nasubutu kuongea, haijalishi atakufurahisha kiasi gani, haijalishi Atakuinua kiasi gani? Haijalishi hicho mnachosema Yesu anakufanya ung'ae. Yaani huku ni mafuta ya kukirimu ndio yanayokufanya ung'ae, alafu unasema Yesu umenifanya ning'ae. Mambo yanayokufanya ung'ae ni micheni micheni unaovaa utafikiri mbwa, unasema Yesu anakufanya ung'ae. Sawa. Furaha ya waovu ni ya muda mchache. Ina faida gani ukaishi kwa maisha ya kuwapendezesha wanadamu duniani ukawa na huzuni ya milele? Nimesema shetani amefungwa kwa muda na atoki bila kufanya uharibifu. Mara nyingi nakuwa na thubutu kuwaambia, mimi nilikuwa mwaminifu kwa shetani, nami nilimtumikia, ila aliniacha na kovu. Hata nioge nipake mafuta, ili kovu hapa halitoki. Mkono hautumiki tena kwa 100%. Ni kwa sababu furaha ni ya muda mchache, ila huzuni ni ya milele. Uliza wazinzi, tuna dada zetu wengi tumewapoteza kwa magonjwa ya ukimwi. Walipofanya zinaa waliburudika kwa muda mchache, lakini ugonjwa wa ukimwi hadi uliwapeleka kwenye udongo. Ninachotaka kuongea, shetani anakuburudisha leo kwa muda mchache, lakini ni kwa sababu anakupofusha macho usije ukaiona hatari iliyopo mbeleni. Naomba ustuke. Ningekusihi ustuke. Pambana na shetani kabla hajafanya uharibifu kwenye maisha yako. Narudia tena, itakugharimu sana. Itakugharimu sana, si kidogo, kwa wewe kupambana na matokeo. Ni vema sana